Naam, ndugu mtazamaji wa UGATV, mbashara kabisa, nipo kwenye usafiri naelekea kijiji cha Ungumarwa, wilaya ya Misungwi hapa mkoani Mwanza, na nipo katika usafiri wa gari. Baadaye nitachukua pikipiki kuelekea kijijini huko ambako anapatikana jamaa ambaye ni mwenyeji wangu hapa. Tayari nipo kwenye pikipiki naelekea kijijini huko, kuashiria kwamba nakwenda kumuona. Naitwa David King, twende wote mwanzo mwisho. Naam, ndugu mtazamaji wa UGATV, kama gisi unavyotazama peke yako, tayari nipo katika milima hii hapa, nasonga mbele kwenda kunako kijiji cha Ngumarwa iliyomo ndani ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Mimi si mwingine ni David King na niko na mwenyeji wangu dogo fulani hivi, ananishindikiza maana yeye ndio mwenyeji katika njia hizi, njia za panya hizi au njia za mende. Ungana nami moja kwa moja kabisa, japokuwa ilikuwa ni safari ndefu, lakini nimekaribia kufika kwao kwa jamaa ambaye anamfuata huku, bwana Ramadhani Shoba. Nakaribia kwao hapa, naingia kwao hapa nyumbani hapa, kijijini kabisa huku, naingia kwao. Endelea kutazama tu ambayo kinaendelea. Nimefika kwao hapa, tazama. Ya tayari nimefika kwao na nimemkuta yupo mwenyeji wangu bwana Ramadhani Shoba. Huyo hapo nimemkuta akiwepo. Naam, ndugu mtazamaji wa UGATV, bana, safari yangu ilikuwa ndefu, hatimaye nimefika kunako kijiji cha Ungumarwa, wilaya ya Misungwi hapa mkoani Mwanza, na leo nipo katika mtaa wa Majengo. Nimekutana na kijana bana, huyu jamaa alikuwa ni mwizi sugu. Mwanzo alianza mambo ya udokozi, lakini hivi sasa tayari ni mwizi sugu. Anaitwa Ramadhani Shoba na nimefika kwao kabisa, kama jinsi unavyotazama hapo ndio kwao na hilo ndio geto lake ambapo yeye anaishi. Bana, mambo ni mazuri. Tuungane wote mwanzo mwisho. Mimi ni wako naitwa David King na tunaye hapa, mambo vipi bwana Ramadhani?
Salama, habari.
Safi. Tumia mic hiyo hapo. Bwana Shoba Ramadhani ama Ramadhani Shoba, ni safari ndefu nimekuja kwa ajili yako. Hebu tuambie, mwanzo ulikuwa mdokozi, sasa hivi umekuwa hatimaye ukawa mwizi sugu. Kwa nini na ilikuwa kwa kuwaje? Karibu kwanza.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu kweli mimi naitwa Ramadhani Shoba, ni mkazi wa hapa Nhungumarwa. Nimezaliwa hapa japo nilijaribu kutembea sehemu nyingine, lakini kwa asilimia kubwa nimekulia hapa.
Na ulikuwa mdokozi. Hebu tuambie ulianzaje udokozi kwanza?
Mimi kweli mwanzo kabisa kipindi nazaliwa kwenye familia yetu ilikuwa ni familia maskini ambao hatukuwa na mali nyingi. Nilibahatika kumkuta baba pamoja na mama. Basi nikawa mtoto wa familia ya watoto 8, mimi nikiwa mtoto wa tatu kwenye familia. Kwa hiyo kulingana na maisha magumu na wakati ule wazazi wetu walikuwa hawajatambua zaidi kuhusu swala la elimu na nini, basi mimi kwa bahati mbaya nikabahatika kutokusoma shule kabisa, kwa sababu na mimi ni mtu ninaohitaji mahitaji mengine, basi ndo nikawa nimekwenda kujiunga na vikundi vingine. Kipindi nimekwenda kule Sengerema kwa bibi yangu, kule tukakutana na vijana, nikakutana na vijana kule Sengerema kwa bibi wanaoishi mtaani wenye maisha magumu, basi na mimi nikawa nimejiunga nao. Mwisho wakawa wameniingiza kwenye janga la kuwa tunadokoa. Mwanzo tukaanza kuwa tunaiba tu vitu vya kawaida nyumbani, labda kama wameacha labda hata ka 200 ama ka shilingi 1000 unakachukua. Kumbe ile tabia mwisho ikazidi kujijenga moja kwa moja, lakini ikafika wakati mpaka nikajiunga na mchezo wa kupambana pale pale kwa wakufunzi. Basi nikajikuta kwa sababu ile tabia ilikuwa ndani ya moyo wangu na isitoshe pia nilikuwa sijasoma. Kwa hiyo nikawa nimekutana na watu wengine wakawa wamenishawishi kuwa tunaiba sasa vitu vikubwa. Kwa hiyo nakumbuka pia tukajikuta tunaanza kuwa tunaiba mpaka ng'ombe.
Hapo hapo kwanza kwamba ukajikuta mkaanza kuiba hadi ng'ombe. Ilikuwa kuwaje hadi ukafika hatua ya kuiba ng'ombe kwanza? Na ng'ombe ni mkubwa ndugu yangu.
Ni kweli ng'ombe ni mkubwa, lakini sasa kulingana, kwa sababu wakati huo pia na mimi umri unazidi kukua.
Kwa hiyo nimeshajiingiza kwenye masuala ya mahusiano pia ya kimapenzi ya hapa na pale. Basi nikawa nahitaji kupata vitu vikubwa zaidi tofauti na vile nilivyo navyo. Sasa pia kupitia uwezo wangu wa kupambana mchezo na nini, nikawa nimejikuta nimependwa na kundi la vijana ambalo walikuwa wanahusiana kwenye masuala ya kuwa wanaiba ng'ombe, tunasafiri, tunakwenda Shinyanga, tunakwenda kuiba ng'ombe, tunasafiri labda tunakwenda Musoma kule, kwa sababu walikuwa pia wengine ni Wakurya na nini. Kwa hiyo tukajikuta mwisho sasa tumekuwa wezi sugu. Japo haikuwa ng'ombe tu peke yake, tukajikuta pia tumeanza kuanza kufanya hata wizi wa mambo mengine kama kuvamia maduka, sijui kufanyeje. Kwa hiyo tukajikuta tunakuwa tunazidi kukomaa. Basi
Na wakati unaiba hizo ng'ombe, haujawahi kushikwa na mwenye ng'ombe au wenye ng'ombe?
hizo kurugushani huwa waga haziwezi zikakosa, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi tulikwenda kuiba sehemu moja inaitwa Butimbula, ni ya kule kabisa kama Biharamulo kule. Tulikuwa tumeshawaswaga ng'ombe 13.
Hapo mlikuwa watu wangapi hapo?
Tulikuwa ni wawili peke yetu. Tulikuwa tumeiba ng'ombe 13. Kwa hiyo ile tunazitoa tu kwenye zizi hivi, tunaingia sasa kwenye barabara hivi. Kumbe wenye huo mtaa huwa waga wanadoria, wakawa wameshatuona kipindi tunafungua ng'ombe na tunawaswaga. Kwa hiyo nakumbuka ghafla tunaswaga, tukaja tukajikuta tunaambiwa hapo hapo mlipo chini ya ulinzi. Kwa hiyo
Mkaambiwa hapo mlipo mko chini ya ulinzi.
tuko chini.
Ndugu mtazamaji wa UGATV, tukutane sehemu ya pili. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na ulikuwa nami David King kutoka wilaya ya Misungwi, kijiji cha Ungumarwa, mtaa wa Majengo, na pia nilikuwa naye Bwana Ramadhani.